Tarehe 20 mwezi wa pili, siku ya Alhamisi ambayo ni jana, majira ya saa 8 mchana, maeneo ya halmashauri ya Chalinze katika kituo cha mafuta cha Puma tulifanikiwa kuwakamata raia 13 wa Ethiopia na raia mmoja wa Somalia kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi. Raia hawa walikuwa wamebebwa kwenye lori namba 896 EEF pamoja na tela lake namba 849 EEF, mali ya kampuni ya Minoki Group. Lori hilo lilikuwa limebeba simenti kutoka mkoa wa Tanga, kutoka kwenye kiwanda cha Maweni Limestone kinachozalisha simenti, na baada ya ufuatiliaji tukabaini kwamba simenti ile ilikuwa inapelekwa Mbeya. Pamoja na tukio hili, pia kuna tukio lingine tena la usafirishaji wa hawa wahamiaji haramu lilitokea siku ya tarehe 5 mwezi huu wa pili katika eneo hilo hilo la Chalinze, katika kijiji cha Mwidu. Katika tukio lile pia lilihusisha kukamatwa kwa wahamiaji haramu 7 na raia 4 wa Tanzania. Hawa tayari tulishawafikisha kwenye mikono ya sheria, na hawa wa Tanzania nao pia bado tunaendelea na uchunguzi ili tuweze kuwafikisha katika mikono ya sheria. Kutokana na haya matukio haya mawili hapo kabla, baada ya kutoa suluhisho, sisi tukidhani kwamba ni suluhisho la kukomesha hii biashara ya wahamiaji haramu, maana hapo kabla walikuwa wanaingia kwa visa maalum ambao sisi tunaita visa rejea, kuingia hapa nchini, lakini serikali ikaona kwamba tuondoe hili sharti la hawa wa Ethiopia kuingia kwa visa maalum. Sasa hivi waingie tu kwa visa za kawaida. Kama anaingia kwa kupita, basi atapewa visa ya kupita, na kama anaingia kuishi, basi ataingia kwa visa hiyo hiyo itakayomruhusu kuja. Kama kwa matembezi, ataingia kwa hiyo visa ya matembezi. Kwa hiyo tangu mabadiliko hayo yalipotokea, uingiaji wa hawa watu ulipungua, lakini kwa kipindi hiki kifupi sasa hivi wameanza tena kuingia. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa Watanzania, maana hii ni biashara. Haya matukio yanafanyika sehemu ambazo wapo Watanzania wanaona, na inaonekana wapo watu ambao wanashirikiana nao. Kwa hiyo natoa rai, hii biashara ni biashara haramu na inakwenda kinyume na sheria na taratibu za nchi, na pia ina involve pia kupoteza maisha ya watu. Hao raia wa kigeni wanapoteza maisha. Na pia mimi natoa onyo pia kwa hawa wasafirishaji wa hawa watu, kwa sababu haiwezekani huyu mhamiaji akatoka Tanga akaenda mpaka Mbeya. Hawaendi kwa mguu hawa, hawa wanasafirishwa. Sasa natoa onyo kwa wasafirishaji wa hawa wahamiaji haramu, madereva, wamiliki wa vyombo wanatakiwa kuzungumza na kujua uweledi wa hawa madereva wao wanao waajiri kuwafanyia kazi zao. Na pia tunatoa onyo kwa wamiliki wa nyumba wanaowatunza hawa wahamiaji haramu ili waweze wakae kwa muda huko ili waweze kusafirishwa. Maana sheria hizi, sheria ni kali ambazo sheria za ukikutwa na wahamiaji haramu katika chombo chako, katika nyumba yako, sheria ni kali kwa kweli. Kuna vifungo, kuna Kuna faini na hata kutaifishwa mali ambazo zimekutwa na wahamiaji haramu. Naendelea pia hawa wanaofanya hizo biashara za usafirishaji watafute biashara nyingine ya kufanya, sio biashara hii ya kusafirisha binadamu.